Baadhi ya wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Bungoma wamejitokeza na kukashifu hatua ya mkaguzi wa bajeti na mahakama kufutilia mbali hazina ya basari chini ya serikali za kaunti, wakisema ilikuwa yenye manufaa sana kwa wanafunzi.
Nenyandere hano bakeni bali anano.
Wawakilishi wadi hao wakizungumza katika hafla ya changisho ya karo ya kuwafadhili wanafunzi kutoka wadi ya Misikhu eneo bunge la Webuye Magharibi, wanasema hatua ya hazina hiyo ya basari kuondolewa itawanyima wanafunzi wengi fursa ya kuendeleza masomo yao.
Bwana bali bamayi banyala bakhola sindu, si ndio? I have trust in women. Mayi bakhola. Itakikani kupeana basari. Wazazi mtakubali hiyo? So chenye tunaomba, and we are appealing to the national government that as you are the national government, the national parliament is receiving bursary in their kitties. Equally, the county government should receive bursary to serve the community so that the common mwananchi can feel devolution. Unless the intention is killing devolution, tutakubali hiyo. Lakini kama wana haja ya kushabikia devolution na kuleta maendeleo karibu na mwananchi, tunaomba on behalf of the Kenyan MCAs that bursary should not be removed. Bungoma County Government, sisi hatufanyi vitu za ujinga ujinga. Education Department, we have very brilliant people. We have regulations and policies supporting the same program. So sisi kama wengine walikuweko wenye hawajakuwa tayari na kuonyesha kwamba they are having that program in their counties, tafadhali tunaomba those counties with the regulations in place supporting the program, let them be allowed to give out that money, because we are going to kill the community, we are going to kill education. Kwa sababu saa hii mtoto wa bodaboda akienda mambo na CBC, he's paying school fees kama mzazi mwenye anafundisha day school, secondary school. Sasa tukitoa hii basari, watoto wa CBC watakaa nyumbani, omwana oli mu day school ingo yesi alekhalengo na mwesi na basasi.
Waziri wa elimu katika kaunti ya Bungoma, Mhandisi Agnes Wachie, amepongeza mpango huu wa elimu wa wadi ya Misikhu, akiwataka wazazi kuwajukumikia wanao kabla ya suluhu ya hazina ya basari ya kaunti kupatikana.
Last year katika ofisi za Women Reps in collaboration with the national government, the Ministry of Gender, tuliweza kupeana sanitary towels kwa all the primary schools. That is the junior high school, junior secondary school pamoja na kuanzia class 4. Na najua kwamba shule hii ilipata na shule zingine zote mlipata, madamu. Asante sana. Kwa hivyo kupitia pale ofisi ya mama inafanya kazi, shule zote Bungoma County waliweza kupata hizo sanitary towels. Na bado tuko na hiyo program inaendelea. Kwa hivyo tumekuwa tukitembea kwa shule kadhaa tukipeana sanitary towels, na najua very soon tutaweza kufika mahali hapa. Na kila wakati tukitembea, tukienda kwa any function ambayo ni ya education, na haswa tukijua kwamba wanafunzi wako hapa. Mama Honorable Milia alisema kwamba kuna wasichana 200, about 200 children. Kwa hivyo definitely tukitoka hapa tutakuwa na kitu kwao kwa sababu ya hiyo area, kwa sababu hiyo ndio passion ya mama ya kwamba afikie kila mtoto kwa njia ndogo ama kubwa ataweza kufika. Unajua mkate ni mdogo, lakini anahakikisha kwamba anagawa kidogo kidogo.
Baadhi ya viongozi waliohudhuria hafla hiyo walitoa ahadi ya kuendelea na kuunga mkono mradi huu, wakisema umekuwa wa faida kwa wanafunzi wengi tangu kuzinduliwa kwake.
Wazazi wetu, let us support this education kitty. It's really doing marvelous. When we support it, sisi kama principals hatutafukuza hawa watoto kutoka kwa shule because of fees. Na tumejaribu kuweka hawa watoto kwa shule. But in case mtoto wako amepata kitu, hata kama ni 5,000, 4,000, 3,000, please make sure you complete the remaining balance.
Pia mimi nachukua hii nafasi kusema ya kwamba na support huu mradi wa mheshimiwa kwa sababu masomo ndiye mama. Watu wasiposoma hatakuwa na maendeleo.
Lakini khubela makhuwa ka education kano, eh? Education is giving light to society because of this issue of education. Yani when you give education to children, wambakhe chiparapara, wambakhe bikulu, wandike badaktari, wandike balimu, all of them, they come from these people.